Ni nini?
Hey, jamaa anasema nini? Ni aje? Ay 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 ay.
Nini bwana, unataka nini? Mbona unachukua hii video yote bana mbele yangu?
Ah ah, tulia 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 bro. Tulia bro.
Hapana.
Tulia ah ah, tulia fanya hivi.
Ah ah.
Aya. Hey.
Ah, ah, ngoja kwanza.
Sawa sawa. Ah, tulia tulia. Oh. Mwafaso nguko.
Ah, wewe nini?
Ah, ah, tulia, tulia wewe.
Wewe?
Tulia hapo. Niulize nini mnafanya hapa?
Mimi nilikuwa ni Kwani hiyo ni business yako?
Ni nini mnafanya hapa?
Kwani ni nani?
Hey. Don't want to say something? Sasa. Sasa. Eh. Na usiogope, sawa mama? Usiogope. Ukiona watu wako njaa unaniambia. Tunakuja. Eh. Hakuja.
Dan nani?
Kuna kitambo huko unaweza pata huko ndani.
Acha niwalete.
Titi. Titi comedian. Ah. Uko na Titi huko? Kuna Titi huko. Sasa ndo tumefika kuingia.
My people.
My
Lakini hawa watu wameweka ugali hapa Kito na Junior pamoja na Mofa. Wakashikanisha yote. Yes, my people, ndo tunafika huko kwa kina Athis. Athis, what's up? How do you feel?
We man.
Eh?
Lakini sijui hata nisemeje, niko too happy. I'm happy man.
Ehe. Sasa mimi sioni kitu ya kusema, labda niulize hii side nyingine. Shika yako mic, uongee yako.
Our people. Si tunasemanga kile kidogo kenye Mungu ametupea pia sisi tunashare na wengine, si ndio? Huyu msichana kwenye tulianzia hatukujua itakuwa hivyo.
Sasa mic yeka karibu na wewe.
Ah, hatukujua inakuwa hivyo. Na unaona hata pia alijaribu kujitetea, lakini tunasemanga ukweli inakuja kujulikana polepole. So sasa tumekuja tumefika nyumbani na tumeona familia yao. Na as the boss, eh? The boss hao let watu down. Tumefika huko na akaona hali yenye iko, I think wenye waona wenye wameona tumejaribu kuongea na caretaker na tukampea ile rent ilikuwa, si ndio? But pia kuwa mkweli na kuwa mkweli na kuwa Nisingesema hivyo.
Patient.
Kwa hiyo patience ndio pia imefanya at least tufika hapa na uzuri ulikuwa nao. Unaona? So kile kidogo tumepata si tunasema ni hiyo as a True K TV team, na maybe Mungu mwenyewe anajua sababu gani tulikupata kule kwenye ulikuwa, si ni kweli? Si tumesema asante.
Ah, Smart K.
Edit.
Edit, uko na kitu cha kusema?
Yes, our people. Sina la kusema lakini tuseme tu the best way mnaweza kufanyia tu ni mfanyaje subscribe hivyo tu.
Thank you. At least kuna kitu nataka kusema? Twende basi. Aha.
We go together.
Okay. We go, we go, we go. Wamelala sasa hivi watoto?
Sijui.
Haka sisi kakubwa. By the way, kuna kasista kakubwa tu kuonyesha ni kwa sababu ya privacy na shuleni. Sometimes we go for nini.
Hajalala.
Hawajalala.
Toto, si mnapenda sister yenu? Kumbe watoto wanakupenda hivi.
Wananipenda.
Kumbe wewe ndo role model sasa. Wewe ndo mkubwa ulisema hivyo, si ndio?
Eh, ndio.
Role model wetu. Eh, watoto. Sasa mko na kawimbo ka kuimba yenye mnajua peke yenu. Eh? Mnajua wimbo gani?
Nimewaletea tamu hapo.
Ah, imba hiyo, imba tuone. Tufurahie sisi wote. Imba.
Oh my God.
Aya, mimi nikitoa mnatuimbia kawimbo. Lakini mmemwaga yogurt, si ndio? Naona kama yogurt imemwagika. Haya, tuimbie watoto tuone. Imba yenye mnajua.
It's okay, it's okay.
Eh? Imba. Mwenye anaimba anampea hii. Sasa anza kuimba. Eh?
Mmoja tu ndio.
Hii imemwagika yote.
Haujui kuimba?
Imemwagika hiyo.
Ah, imba tuone.
Mmoja ndio imekuwa affected.
Eh?
Shika.
Imba.
Mama, acha nikuongezee ingine.
Ah, wewe hujui kuimba. Haujui kuimba. Nani atawagawia hii sasa? Ah, kila mtu amepata?
Kuna zile zimechafuka.
Kuna mwingine alisema kila mtu ako na yake.
Ekelea pale hivi.
Kila mtu ako na yake. Nani ana yake?
Ya, ya.
Nani ana yake?
Kitu kama ndoo hivi tuziweke.
Haya, tutaanza hivi. Unatuambia jina yako tukienda.
Yogurt imemwagika.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Dennis. Dennis nani?
Owiti.
Lakini wewe jaribu unga.
Angela Onyango.
Jaribu sana.
Unaitwa nani? Eh?
Hebu tuanishe ukinini ukipanguzanga.
Brighton. Brighton nani?
Wewe.
Naitwa Ben.
Panguza.
Ananidanganya anaitwa Brighton. Unaitwa nani?
Panguza.
Dan nani?
Kuna kitambaa huko unaweza pata huko ndani.
Acha niwalete.
Unaitwa Titi.
Nini to clean.
Titi comedian. Ah, huko na Titi huko. Kuna Titi huko. Sasa ndo tumefika, tumeingia.
My people.
My
Ingia. Lakini hawa watu wameweka ugali hapa Kito na Junior pamoja na Mofa.
nani ame
Wakashikanisha yogurt na mchele.
Aya, nani amemwaga?
Sasa utasema ni ajali. Usiweke kwa nini?
Haya, haya.
Malazi ya watoto.
Unachukua hapa unakula nayo, si ndio?
Mpanguze.
Asi, angalia.
Eh?
Haya, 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 acha niwafungulie.
Ndio hii.
Nani anasema anapenda kukula ugali?
Oh yeah. Oh yeah. Amuruki, amjani miss.
Haya, ndio hiyo. Nani mwingine atafungua?
Mimi.
Baba uja
Nani anasema anapenda mchele?
Nani
Hakuna mtu anapenda mchele hapa, basi tubebe mchele.
Napenda.
Nani anapenda mchele?
Nani alisema anapenda mchele?
Huyu, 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 huyu.
Eh? Mimi niko na njaa tu ya mchele.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh?
Alafu nini nyingine? Ati Kate.
Nani anasema anataka soda?
Utanisaidia na nini nijipanguze hii?
Malizia hiyo.
Hakuna. Acha.
Mimi.
Eh? Nani anasema anapenda soda?
Utanisaidia na hii nijipanguze kidogo sababu hii ndio imebeba mingi.
Shika ubebe. Aha.
Uko na damage moja.
Nipe yenye haina, hii ndio imebeba mingi.
nini?
Hii ndio imeingia sana. Hii ndio iko affected. Kwa hiyo hii sasa ndio inaanza ukali.
Inawaka.
Waje tu iwake bana, unaona iwake. Ukali. Guys, tumetoanisha kwa sababu ya hii mambo ya nini ya yogurt. Tulikuwa tusitoanishe, lakini sasa najua ni msichana anaachwa hapa anaweza shindwa kutoa. Aziz, unaanza kupika na hii imemwagikiwa na yogurt, okay?
Hmm? Sawa.
Sawa?
Sawa.
Itamwaga.
Nani anasema anapenda chips?
Titi.
Ah.
Mimi.
Titi anapenda jipo.
Titi? Titi mambo. Sasa Titi. Uko poa?
Nani anaweza tuimbia wimbo sasa?
Eh.
Nani? Nani anaweza tuimbia wimbo?
Aziz, sisi hatuna lingine la kusema kwa saa hizi.
Hmm?
Labda wakurugenzi hapa waongee. Wewe hujalala? Eh? Ulale, si ndio? Wewe ni Daniel, right? Dennis, Daniel ni ule mkubwa, wewe ni Dennis. Huyu ni Titi. Huyu ni
Angelina.
Angel. Ah, okay. What do you have to say?
Hey, guys. Me, I'm happy.
Ah, uko na yako.
Me, I'm happy. Kaeni pale.
Mimi nasema.
Je, kenye mi ningekwambia, me I'm so happy manze. Sikujua hata nikikutusi pole.
Ah. Hiyo iliisha kitambo.
Sikujua.
Sisi kita simwambie tunatukananga mara ngapi kwa siku?
Sisi tunapigwanga. Tupu tunafura. Juzi nilikuwa nimevunjwa mguu nikatembea hivi hivi na sina ubaya.
Eh. Eh. Oh, no problem.
So mi sina ya kuambia. Yani niko too happy. I will always appreciate you.
Okay. No problem. We are here to support each other. That's what I told you. And let's keep it moving, okay?
Yeah.
Let's keep it going. Kuna kitu kingine kituo unataka kusema?
Mimi nataka kumuuliza swali.
Ehe.
Bara yako. Ile siku ulikuwa umelewa.
Wacha akae hapa.
Ile siku ulikuwa umelewa, ulikuwa unasema hivi. Unajua hata sijuangi niko form 3 ama form 1. Ile siku sasa, ile siku. So tunataka utuambie unafikiriaje kuhusu shule? Hata kama hii mambo iko hivi, wewe mwenyewe unafikiriaje?
Enyewe.
Yeah.
Kito, wekanga hii hapa juu wenyewe wewe. Wewe unaongea iko huku.
Mimi ni yule nasemanga naenda pale mbele. Unaonaje hii mambo ya shule? I think tunajua hali ni ngumu, lakini pia kwa akili yako maybe kuna kitu unafikiria. Wewe mwenyewe unafikiriaje kuhusu na familia? Wewe ndio umeachiwa for now na bado iko shule. Unaweza sema nini?
Najua shule bado inaendelea, lakini juu hao hawaendi shule, mi ningetaka kwanza wao waingie shule. Hao wakiingia shule, mi si niko form 3, naweza malizia form 4. Pia mi nataka kusoma juu, lakini nilikuwa nataka pia wao waende shule. Mi nikitokea pia wao wanatokea. Sitaki ati mi naenda shule na nawaacha hapa. Juu pia bado ni wadogo. Because my mama yuko, hakuna mtu wa kuangalia. Hawana mtu. Unajua wangekuwa na mtu ingekuwa at least. Lakini sahii ni mimi tu ndio niko hapa, so hao wangeenda shule. Mi ninge appreciate manze juu.
Unge appreciate. Yeah, so maybe unaona kuna mtu husema maybe watoto ongea pole pole. Maybe kuna hii story venye ilikuwa, watu wengi hawakujua venye ilikuwa, na maybe kuna watu hapa nje walikuchachi vibaya, wengine wakakutusi, wengine wakakuongelesha vibaya. Uko na kitu ya kuongea hapo hivi?
Okay guys, mi ningesema tu sorry kwanza. Juu niliongea vibaya. Ni venye nilikuwa na ma stress tu zangu, alafu wengine wananiongezea zingine. So hii yote ni all about my mom. I thought niliwaambia. So hawa ndio watoto wetu hawa mnaona hapa. Mi nawapenda tu sana. Sijai furahia kuona wakiteseka na pia naweza furahia wakienda shule. If kama kuna mtu hapo nje anaweza taka kutu help, atu help. Pia mi nataka kurudi shule, nataka kusoma cause nimemaliza, nimebakisha tu mwaka moja mi nimalize shule. Nilee hawa wenye wako. Cause my mom sahii siwezi mtegemea, dad pia ako cell, but mi nataka pia atoke. Cause akiwa pia anaweza tusaidia. Mi nasema pole kwa wale wenye niliongea vibaya, najua niliongea vibaya but poleni. Pia hapa kwa Director J, nimemwomba tu apologize ani forgive kwa everything nilimfanyia, nilimtusi, nilimpiga. Pia my mom kwenye tu ako kama ananiona, pia kenye tu naweza kuambia pole, naweza sema tu pole juu tulipigana na wewe na si vizuri kupigana na mama, nilikutusi, lakini tuwe pia kwenye huko tuko na akili tu ukikaa hapo ukiona watoto wako wanateseka. Lakini ni sawa tu, bora tu kwenye huko, mi sitaki kusahau, mi bado nakupenda kama mamangu. Lakini pia wewe kwenye huko tufikirie pia sisi. Juu ulibeba nguo zako ukaenda, hukutaka kujua watoto wetu wanakaaje, mpaka ukatuma barua, ukaanza kuongea vibaya. Mi ni wale hata kama watakuwa chokora. So ulisema machokora pia wao wana survive. Ni sawa, mi nita survive na hata kama sitaenda shule, nitajaribu tu wao waende shule. Siwezi taka kuona wakiteseka. Venye majirani wanawafanyia huku nje, si poa, but ni sawa tu. So kwenye wewe uko, Director J Bedha ametusaidia. Sahii wako happy pia. Maybe ni sawa tu. Mi kenye tu, hiyo tu ndo nilikuwa nayo, sina lingine.
Okay, si tunasemanga J husema shukran tukianza na pia tukimalizia. Hiyo ndio inakuanga. Inaitwaje? Ni theme moto inaitwaje?
Yenye tu utaiita.
Hiyo ndio sasa tunaitumianga kama slogan yetu ya True K TV as a family or as a team. Na kama uko na anything unaweza hata comment pia, akisoma pale comment ya hopes itamsaidia. Kama uko na kitu cha kumadvise ama kumpea encouragement, there's a comment section there. That's why we wake up comment section.
Umemaliza?
Nilikuwa namalizia. So mimi sina lingine hapa hivi. Mimi pia sisi tumesema asanteni kwa watu wenye wamekuwa na sisi, wenye wameendelea kusupport huyu msichana, wenye walisimama na yeye wakaona kile kile happen, maybe kile happen with a reason. Watu wengine wakasema maybe ilikuwa plan yake. Mimi sina lingine, nitarudisha mkono wangu kwa Director J. Karibu.
Maybe what I can say is that oh, maybe somebody anaweza kusema, "Oh, kama unasaidia mtu basi usimulike kwa kamera ama usionyeshe anything," but actually pia sisi wakati hatujasaidiwa ama tumesaidiwa huwa tunakubali kumulikwa na kamera because we always believe that there's always a person who is watching us and who appreciates, who is learning. So I would also like to talk to you, mama, all these people. Let me call them people, not kids, because tomorrow they are our leaders. Eh? When you have a lot of problems, ama when you face a lot of, when you come across mashida mingi, you don't need to run Your problems. You just need to face them. So leaving them, it doesn't mean that you're going to solve. Even if you go wherever you're gonna go, just know that this life, you have to face it. You face the worst, every day, hit from nowhere, and we keep on appreciating those who come across, come along, who always bring something on the table, maybe happiness and anything. Just appreciate for all that you have. Don't go for what you don't, because that is what we are supposed to do. According to the Bible inasema, shukuru kile ambacho uko nacho na kile hauna ng'ang'ana kukipata, na ukikikosa using'ang'anie sana. Shukuru kile ambacho umekipata. So this, don't go that way again. Drinking has never solved anything. Haijawahi solve hata nini. Ukitaka vizuri uliza anyone ako na experience atakwambia, okay? Be blessed. Wishing the best night. Dennis, nasema aje? Kuja unisalimie. Come. Wewe ndo tumepata kuwa na usingizi ama ni Daniel? Wewe ulikuwa na usingizi ama ni Daniel? Dan. Uko class? Uko grade 1, eh? Okay. Itakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Daniel, na uko grade ngapi? Good. Na wewe?
Grade 1. PP1.
PP1, eh? Na wewe?
Ataanzia.
Ah, good. Ataanzia soon, si ndio? So we keep on appreciating God. So, nasema aje leo, unasikia aje? Umesikia poa ama unasikia vibaya? Unasikia poa kwa nini? Unasikia poa kwa nini? Sawa basi, enda ukacheze, okay? So we keep on appreciate. We appreciate for all you've done for us. God bless you wherever you are. Kama usiku, lala salama. Labda kama kuna mtu mwingine ako hapa anataka kusema kitu. Kuna kitu ya kusema? Kuna kitu ya kusema? Keep on appreciate. We keep appreciating. Is it appreciating anyway? Kizungu ni mbaya hapo. But ni sawa. God bless you wherever you are. Kama usiku, lala salama. Kama ni mchana, basi shinda salama. Si ndio?